Tundu kawa arrested na polisi. Walivyokwisha kumwarrest jana, alinipigia simu mimi akaniomba nimrepresent, na nimemwambia kwamba niko tayari kumrepresent. Nimekuja jana usiku, polisi wamemhoji, akasema yeye hana masuala yoyote ya kujibu. Lakini jana wamemarrest na wamemcharged usiku wa jana, wamemcharge ilikuwa kama tuseme kwenye saa 1:30 hivi, wamemcharge kwa kosa la uchochezi. Ni muhimu sote tuelewe kwamba kosa la kuchochea ni kosa lilokuwa complicated sana. Sio kuchochea tunavyoelewa sisi kwa Kiswahili. Kwa kisheria, kosa la kuchochea ni kosa linoitwa la inchoate offense. Ina maana kwamba kwanza polisi lazim waoneshe ni nani uliomchochea na umemchochea kufanya jambo gani la uhalifu. Jana tulivyouliza hawajasema kamchochea nani na kamchochea kufanya jambo gani la uhalifu. Kwa hivyo wametumia tu ili kosa la kuchochea kama blanket tu. Leo tulivyokuja kumuona asubuhi, nimefika kwenye saa 4 tuseme na nusu hivi, nikakataza kuingia ndani. Hapo getini nimeambiwa kwamba amri imetoka juu, hakuna mtu kwenda kumuona Tundu Lissu. Baada ya kama dakika 45 hivi tukazungumza na mimi sijazungumza naye, lakini kuna advocate mwenzangu Peter Kibatala kazungumza na police officer, nafikiri jina lake Kingae or something like that. Eventually akatoa ruksa tuingie kumuona. Mimi binafsi yangu nimemwona Kingai, nikamuuliza Tundu Lissu mtampeleka mahakamani lini? Kwa sababu jana mshamcharge, kwa hivyo iliyobakia sasa ni kumpeleka mahakamani. Kanaambia hawajui watampeleka mahakamani lini na bado wanaendelea kutafuta upelelezi, kufanya upelelezi. Sasa suala ni jamani, ina maana nchi hii tunakamata kwanza alafu upelelezi unafanyika baadaye? Kwa sababu ninavyojua unafanya upelelezi, unapata ushahidi, baada ya hapo ndio unamkamata mtu na hapo yuko tayari kumpeleka mahakamani. Kwa hivyo kama mambo yenyewe polisi wanadhani kwamba wanaweza kumkamata mtu bila ya upelelezi kukamilika, ili waendelee tu kumkamata kwenye selo ya polisi milele mpaka wao upelelezi ushamalizika, hiyo haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hivyo tumeamua kwamba tutaipeleka polisi, jeshi la polisi mahakamani. Leo hii tumepeleka sasa hivi zile documents mlokuwa mnaniona na sign ni documents za kuiomba mahakama chini ya habeas corpus iambie jeshi la polisi imlete mahakamani Jumatatu at the latest Tundu Lissu, ili kama wana kesi waendelee na kesi na wamkabidhi Tundu kwa mahakama, sio kumweka Tundu Lissu kwenye selo ya polisi mpaka wao washamaliza investigation zao, ili tujue moja, wamwachie au wamcharge, wampeleke mahakamani na waanze kesi. That is all, ili mahakama ijue kwamba huyu mtu yuko wapi na haki zake zitendeke. Nimemuuliza pia Kingai, sijui Ringai, Kingai, I don't remember his name. Nimemuomba, je, nikija kesho kumuona Tundu kama mwanasheria wake mtaniruhusu? Jibu lake ni kwamba sijui. Kwa hivyo nataka mjue kwamba hiyo ndo hali halisi.
Swala dhamana vipi siku ya leo?
Hapewi. Nimeuliza pia, hawatompa. Hawajasema kafanya uchochezi wa nani, nani kamchochea. Kitu muhimu ni kwanza lazima utaje nani alomchochea na kamchochea afanye jambo gani la uhalifu, kwa sababu sio kuchochea kwa Kiswahili. Kuna kuchochea Kiswahili tu cha maneno ya mtaani na kuna kuchochea kwa mujibu wa sheria. Kuchochea kwa mujibu wa sheria lazima kwanza useme nani kamchochea, pili na kamchochea atende kitu gani cha uhalifu. Sio kama hatuko Uswahilini. Tumeelewana? Tuko kama unamkamata mtu, fateni sheria. Yote hawajasema. Hawajasema kamchochea nani na kamchochea huyo mtu kufanya uhalifu gani, haijulikani.
Kwenye
Ni mahakama gani ambayo mnakwenda, mahakama kuu au?
Tunakwenda mahakama kuu.
swala la dhamana, kisheria unafikiri ni sahihi kumkamatia hivyo bila kumpa dhamana?
Tatizo ni kwamba wanaweza kumkamata bila ya kumpa dhamana, lakini hakuna sababu yoyote kuto kumpa Tundu Lissu dhamana, kwa sababu humpi mtu dhamana unaoamini kwamba atakimbia, hatokuja mahakamani. Lakini kila kesi walomfungulia Tundu Lissu, tena anafurahi sana kwenda mahakamani. Sasa kwa nini usimpe dhamana? Asanteni.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Da Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.